Na operation pamoja na misako ambayo tunaendelea kuifanya. Kwenye misako ambayo tunaendelea kuifanya, yamepatikana mafanikio ya kukamata watuhumiwa wa matukio ya mauaji ambayo yalitendeka kwenye siku za nyuma katika mkoa wetu wa Tabora. Na tarehe 7 mwezi wa 5 majira ya saa 9:20 huko Bukene, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora, askari wetu wakiwa kwenye msako mkali waliofanikiwa kuwakamata mtuhumiwa wa tukio la mauaji Nyanzobe Bukangala. Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Isagehe, kijiji cha Mwaba, kata ya Itobo, ambapo tukio hili la mauaji lilitokea tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu, na mtuhumiwa huyu alikodiwa na watoto watatu wa marehemu kwenda kumuua mama yao mzazi, wakimtuhumu kuwa alimloga baba yao mzazi ambaye alifariki kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Tukio jingine lilikuwa ni la tarehe 15 mwezi huu wa 4. Katika msako ambao unaendelea kufanyika, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wa tukio la mauaji yaliyotokea tarehe 11 mwezi wa 4 majira ya saa 5:30 katika kitongoji cha Usupilo A, kijiji cha Usupilo, kata ya Misheni, tarafa na wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora, ambapo Maimuna Bakari Matuzia aligundulika kuuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kwenye shingo yake na mwili wake ulikutwa kwenye shamba la mahindi la jirani yake. Chanzo cha tukio hili kilibainika kuwa ni imani za kishirikina. Watuhumiwa hao waliokamatwa, taratibu za upelelezi zinaendelea kukamilika na baada ya hapo watafikishwa mahakamani. Pamoja na matukio haya, tulipata mafanikio pia ya kukamata watuhumiwa wa kosa la kujeruhi, na ni tarehe 2 mwezi huu wa 5 majira saa 1 jioni katika kitongoji cha Senta Elo, kijiji cha Imalampaka, kata ya Kamsekwa, tarafa ya Igagala, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora. Hoteli Rupongeja, huyu ni mkulima mkazi wa Senta, pamoja na Adija Saidi mkazi wa Senta walijeruhiwa na kitu chenye ncha kali na watu waliowatambua kwa sura kutokana na mwanga mkali wa taa za sola. Chanzo kilikuwa ni migogoro ya ardhi, ambapo mwathirika huyu alikuwa ni kiongozi wa eneo hilo kwa nafasi ya ubalozi, ambapo kwa nafasi yake aliwahi kutatua migogoro ya ardhi iliyokuwa baina ya familia hizo mbili. Watuhumiwa watano wamekamatwa na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea kukamilika ili waweze kufikishwa mahakamani. Kwa ujumla, tunaendelea na operation ambazo zina mafanikio ya kukamata watuhumiwa ili kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa mkoa wetu wa Tabora, na niendelee kutoa rai kwa wanatabora wote kuendelea kutupa taarifa za